Filamu inaanza na Cairo, msichana wa miaka 18, akisimulia maisha ya utu uzima. Anaishi peke yake kwa sababu wazazi wake ambao ni mawakili wako nje ya nchi muda wote. Anataja kukutana na mwalimu wa fasihi ambaye pia ni mwandishi. Cairo anaingia darasani ambapo Jonathan Miller, mwalimu wa fasihi, yupo tayari hata kabla ya muda wa darasa kuanza. Muda si mrefu, rafiki yake Winnie anaungana naye. Tunajifunza kuwa hii ni mara ya pili Winnie kuhudhuria darasa hili. Wakati Cairo ameondoka, Jonathan anakagua vitabu alivyobeba darasani. Rafiki na mwenzake Boris anaingia na kumcheka Jonathan anapokuta mojawapo ya vitabu ni riwaya ya kimapenzi. Jonathan anarudi nyumbani na kumwambia mke wake Beatrice kuhusu Cairo na vitabu anavyosoma. Beatrice anamkejeli kuwa uandishi si wake. Wanazozana kidogo, lakini wanacheza muziki kabla simu ya Beatrice kupiga na kumfanya aondoke. Cairo anatoka msituni na kuwasalimu Jonathan na Boris. Jonathan anamuuliza ikiwa haogopi kutembea msituni peke yake, naye anajibu kwa ujasiri kuwa yeye ndiye kitu cha kuogopesha huko msituni. Winnie anamshauri Cairo aandike insha kuhusu uzoefu wa kipekee wa maisha. Cairo anasita, lakini Winnie anamsaidia. Cairo anasema kuwa anaona faraja katika kuandika na anatamani kupendwa na kuepuka upweke. Anaeleza kuwa anaishi Level Hill, jambo ambalo linamshangaza Jonathan. Anapewa orodha ya vitabu vya darasani na kumwambia ameshavisoma vyote, akimshangaza zaidi. Jonathan anamwita Cairo baada ya darasa na kuzungumza kuhusu hadithi aliyoiandika juu ya buibui asiye na hiari. Jonathan anamsifu kwa kipaji chake na kumpa jukumu la kuandika hadithi kwa mtindo wa mwandishi anayempenda. Cairo anamwambia kuwa amesoma kitabu chake na anakiita hadithi ya kimapenzi ya huzuni na hofu. Pia Winnie anapanga kumvutia Boris, akisema anataka mwanamume mzee awe uzoefu wake wa kwanza. Cairo anakutana na Jonathan sehemu ya msituni, kimvua kidogo kikiwa kimenyesha, na wote wakiwa wamelowa, wakikumbatiana kwa mahaba mazito. Beatrice anamkejeli Jonathan kuwa uandishi si kipaji chake, huku Cairo na Winnie wakimfanya Jonathan aonekane kama mtu wa kawaida. Mwishowe, Cairo anamtumia mwalimu mkuu insha yake ambayo inaonyesha wazi uhusiano wake na Jonathan. Cairo anahojiwa na mwalimu mkuu na kusema kuwa yeye na Jonathan walikuwa wakikutana mara kwa mara kujadili fasihi. Jonathan anasema kuwa aliheshimu vipaji vya Cairo lakini anashindwa kujitetea. Mwisho wa siku anafukuzwa kazi. Cairo anasimulia jinsi tukio hilo lilivyombadilisha. Anaeleza kuwa sasa amekuwa shujaa, mshenzi na mwandishi. Filamu inahitimishwa na Cairo akimwona Jonathan shuleni na kumwaga machozi, akiamini kuwa uzoefu huo atakuwa mtu mpya.